Bado nipo na ndugu zangu pamoja na Mulha mwenyewe anajiita mtoto wa Okwi.
Naam,
Shwari bana, inaonekana wana Simba fouls ya kuchezewa Shomari Kapombe kama imekuwa vita hivi, kama haijachezwa kwenye uwanja.
shwari kabisa.
Sasa sijui kama ingetokea ile ya Lamine Muro ingekuwaje?
Yote kwa yote,
Labda wewe unaizungumziaje?
wakati wote tunapinga mchezo ambao sio wa kiungwana, haswa viwanjani, kwa sababu mi naamini Kapombe alichezewa rafu, ni rafu tu ya mpira kiwanjani, alivyokuwa chini pale kalala, kuna kitu kiliendelea, ndio maana hata Kapombe akanyanyuka na akawa amereact kiasi kile.
Frank Domayo mwenyewe anasema alikuwa ameenda kumpa fair play, bwana nimekukanyaga, sorry. Lakini naona kama mashabiki wa Simba mnaikuza zaidi.
Kwani unadhani Kapombe tangu mpira unaanza ile ndo faulu ya kwanza kuchezewa?
Inategemea alipokanyagwa saa zile na mpira ulikuwa umeisha.
Basi itabidi tumsikize na Kapombe nini kilimfanya awe vile, lakini mi naamini kulikuwa na kitu tofauti na faulo,
Sasa ndo tuanze kurushiana ngumi uwanjani.
na hakuna mtu anayesapoti kurushiana ngumi uwanjani. Hicho kitu kila siku, hata hapa nilikuja alipigwa jamaa yule Otopolo, nikasema sio kitu kizuri kwenye michezo hakihitajiki hata kidogo. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya hivyo, ikitokea kwa mtu yoyote, kinakuwa bado sio kitu sahihi.
Okay. Sawa, Festo.
Lakini Goza, nina kitu cha kuongezea. Mimi nimemsikia msemaji wa Azam hapo anaongea. Moja ya kauli yake amesema jana wameingia kwenye mechi kubwa kitoto. Lakini nimwambie hata na yeye interview yake aliyoifanya hapa ameifanya kitoto. Anaongea kwenye media, anaongea swala la mpira. Moja ya sababu zake aliyosema, alisema AC. Lakini kwa sisi ambao wabongo ukitupa kichwa cha habari tu tunaelewa habari nzima. Tunajua kaongea nini na kakwepa nini. Lakini wanasahau, wanatakiwa waiheshimu Simba. Simba haijawa pale kama ilivyo tu, kama moto tu umewaka. Simba imehangaika, watu wana invest, Simba inaenda kwenye mabadiliko, imevumilia mengi. Simba tumekaa miaka 5 sisi bila ubingwa. Hivyo tumepitia changamoto.
Kwa hiyo sasa hivi iwe kwa panga au kwa shoka.
Kwa hiyo sisi Tanzania tulipofikia hapa Tanzania tuko mbali na wenzetu walipo. Wakubali hilo. Na sio Simba, hadi msemaji wetu Manara sasa hivi kawa mtu anapigwa sana vita, anarushiwa sana mawe. Lakini hata yeye hajajijenga siku moja. Kashafanya vitu vikubwa sana ambavyo vinaonekana wazi. Ukihitaja Simba sasa hivi Manara huwezi kumwacha. Anaendana na Simba, anaendana na mashabiki.
Lakini kuna watu nao ambao walichukua miaka 3 mfululizo kama ambavyo Simba imechukua miaka 3 mfululizo. Lakini unasema uchukuaji wa Simba miaka 3 mfululizo kwamba wewe uko mbali zaidi ya wengine. Sasa hao ambao walichukua miaka 3 mfululizo sio kwamba wao ndio walikuwa mbali, wewe sasa hivi umewafikia pale ambapo walikuwa wao baada ya kuchukua miaka 3 mfululizo.
Uweza ikawa nimewafikia na kuwapita, ndo kama vile nimeingia klabu bingwa, mimi nimetoka robo, hakuna mwingine hapa aliwahi kufika.
Goza. Okay, sawa sawa.
Lakini ukaingia klabu bingwa ukatoka hatua za awali pia.
Ah.
Ndio
Sasa ni mbali hapo.
mbali kwa nilipotokea na nilipo na ninapoenda mbali
Mura, sikiliza, Simba ni klabu kubwa na klabu kongwe kama Yanga.
kweli.
Yanga alishachukua makombe matatu mfululizo na akachukua na FA, Simba ikiwa kwenye hali mbaya.
Ndio. Ndio.
Hakuna kitu ulichoachieve wewe ambacho Yanga hana, labda ambacho umemzidi kipindi hiki. Ni Yanga tu anapitia kipindi hiki basi.
Labda ujue.
No, sikiliza basi. Ni Yanga tu. Azam, of course Azam ndo msimu huu kombe anakosa. Mwaka jana akachukua makombe matatu na anaachieve kitu kikubwa, lakini tunashindwa kumheshimu na kumpa heshima yake. Simba mnachopaswa kufanya sasa hivi ili tuwaone kweli mmepiga hatua na mmeweza kuwazidi watu wengine, mnapaswa kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika hapa, na mnapaswa kushinda kombe ambalo labda halijawahi kufanyika hapa. Lakini mnapochukua kombe la tatu hili, kumbuka wenzenu washachukua, sawa? Kwa hivyo usiwaseme kwamba tumewapita, no, umejaribu tu kufikia mafanikio yao. Hilo la kwanza, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga na makombe 27, Simba na makombe 21, 22, Goza 21.
21.
Kwa hivyo mpe heshima yake, hilo la kwanza. La pili, Msemaji wa Azam aliposema kwamba hatuwashe AC, maana yake kazungumza hapo. Wewe umeweza kuongezea kwako wewe, lakini yeye pia kakutia kwenye question mark. Either labda ni kweli AC zimewafanya kufreeze, umeelewa? Kwa sababu hata walipoingia uwanjani unaona kabisa wameingia ni watu ambao hawako sawa. Kocha kwanza hicho.
Wewe unakiri hilo swala?
Kwa hiyo kwamba hakufanya kitu cha kitoto, sawa?
Wewe unakiri AC na muasili mtu uwanjani?
Nisikilize basi, yeye ndo msemaji. Of course mimi mwenyewe hata yani kwamba tuko hapa studio, muda mwingine kama ikiwashwa hapa AC hapa, ikiwa kali hapa, tunajikunyata hapa kama tuko Mufindi, sawa? Hata kuongea muda mwingine mtu anashindwa kuongea. Hilo la pili. La tatu nakuja sasa kwenye rafu ya Frank Dumayo kumchezea nani Shomari Kapombe. Cha kwanza ni rafu ambayo ilikuwa mpira wa miguu ni dakika 90 Goza. Na dakika 90 maana yake hakiwezi kufanyika chochote, movement yoyote ya mpira kuchezwa kama filimbi inakuwa imepigwa. Zilibaki sekunde 2 bado mpira uko mchezoni. Frank Dumayo yuko pale kuipigania Azam. Sihalalishi kosa kwa kosa, umeelewa? Ni kweli rafu mbaya kacheza, lakini rafu ambayo iko mchezoni na rafu ambayo kama mchezaji yoyote ana uwezekano wa kucheza muda wote kwa anapoenda kumkaba mtu. Football ni football, sio tennis wala sio gofu, kwa maana watu hawakutani, wanakutana kwa maana kuna contact. Kilichofanyika pale, Frank Dumayo sawa, alikuwa kashapitwa, lengo lake kwamba okay, na uwezekano nikamzuia labda, lakini lengo lake alikuwa kwamba nimchezee rafu mbaya, nimuumiza. Lakini unapoinua mguu huwezi kujua unapoenda kutua mguu. Mwisho wa siku kamkanyaga kwenye kifundo cha mguu ambao ni enka. Ni kweli tunajua Shomari ana rekodi ya majeraha, lakini kosa la Dumayo sio kosa la kusema kwamba ni special case. Hapana, ni of course ni rafu mbaya, lakini ni rafu ambayo iko mchezoni. Kwa mfano Shoklosi, sawa? Shoklosi ameweza kucheza rafu mbili ndani ya msimu mmoja, kama sio misimu miwili kufuatana. Alimvunja Eduardo wa Arsenal, kumvunja kabisa kabisa, mguu umepinda uoni. Hakuna aliyemblemia duniani, wanajua kwamba imetokea mchezoni. Alimvunja Theo Walcott, hakuna aliyemblemia kwamba kamvunja huyu asicheze mpira. Umeelewa? Juzi tumeona hapa, sawa, Gomez, Andrea Gomez kakutana na watu wawili, San pamoja na Serge Aurier, akavunjika, sawa? Hakuna mtu aliyowablemia wale wachezaji, kwa maana ya kwamba wapo kazini na ni mchezo, na haikuwa kwamba rafu imetoka, kwa sababu dakika 90 mpira haujakwisha, sawa? Kwa hiyo muda mwingine tupaswe kujua kwamba kuna rafu nyingine tunazipigia kelele kwa sababu kaumia mchezaji wa timu fulani. Huyu Shomari Kapombe, na nimeweza kuipandisha kwenye Instagram yangu video ambayo kakanyagwa na Mo Ibrahim tumboni, tena kwenye paja kukaribia na kiuno kwa makusudi. Nani aliyezungumza? Leo Kapombe anakanyagwa jana. Ni kweli sihalalishi kosa kwa kosa, lakini kuna
Wakati anakanyagwa mwanzo alikuwa timu gani?
Azam hapo. Hapo yuko Azam na anakanyagwa na Mo wa Simba. Sihalalishi kosa kwa kosa. Kuna muda mwingine mnapaswa kujua makosa mengine yanatokea ni mchezoni, tofauti na kosa la Moro. Moro yakitokea makosa aina Moro tunaweza tukaipiga kelele, lakini kosa alilofanya jana Dumayo, kesho kesho kutwa litatokea tena. Kwa maana hivi, mchezaji hauwezi kumzuia kwenda kumkaba mtu na hauwezi kujua pale sekunde moja kitu gani kitatokea. Umeelewa Mura?
Ndio maana Festo niliuliza.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo iko hivi, Dumayo sio kwamba kafanya kosa, ataomba msamaha kibinadamu, lakini kosa lake ni la kimchezo, sio la makusudi la kusema nimedhamiria kumvunja huyu, lengo langu ni mkabe. Kuna muda unaweza kumzuia mtu lakini hujui. Sergio Ramos namzuia Mo Salah, sikuwa na lengo la kumvunja, kwani kwamba kumtegua bega, lakini kwa alivyoanguka Mo Salah, motion yake na namna alivyoenda chini, kaanguka vibaya. Sisi tumeelewana hilo. Muda mwingine mnabidi mjifunze, mashabiki wote wa mpira Tanzania.
Sisi tunajua, nilikuuliza hapa maswali Festo.
Moringa, sikiliza, sikiliza.
Embu.
Nimekuuliza Festo hapa hivi.
Nyoso, sikiliza basi Nyoso. Juzi wakati Moringa anataka kupiga mpira akainua stadi, si ndio? Moringa kaumia, ni serious. Nani aliyezungumza? Lakini rafu ya nini? Sawa, nani aliyezungumza? Ama kwani hamjui kama Moringa naye pia kaumia? Muda mwingine sikilizeni basi, acheni miemko, acheni sikilizeni, acheni ushabiki usiokuwa na maana, kwa sababu ni wachezaji wa timu fulani.
Subiri, subiri sasa, mimi nakuuliza maswali.
Wanaumia watu wengi kila siku.
Wewe si mtu wa mpira na unajua mtu wa mpira uhalalishi kosa kwa kosa, na hapo ndo unahalalisha, umetoa mifano unahalalisha, unakikataa kitu ambacho unakifanya.
Sihalalishi kosa kwa kosa. Nazungumzia tu kwamba kafanya kosa ni rafu mbaya, lakini sio kwamba
Subiri kwanza nikwambie, ile sio rafu ya kwanza Shomari Kapombe kuchezewa kwenye mechi ya jana.
na nani sasa peke yake huyo mtu mmoja.
Na Shomari Kapombe kachezewa chini, rafu kalala chini. Akati Dumayo alinyanyuka, mpira umeshaisha, anaondoka. Alirudi tena pale sababu alinyanyuka uwanjani.
Wewe uliona wapi? Uliona sasa, mbona sisi kwenye video tunaona picha ni moja tu kwamba kamkanyaga mara moja.
Sasa mimi nakwambia watu, mimi nilikuwa uwanjani. Video sasa kawaombe Azam, mimi Kitu nimechoona
Alihitaji kurudi kumwomba radhi.
Lakini mbona Domayo mwenyewe anasema ni alimchezea faulo ya Tufanye weka mic vizuri.
Mwacheni hizo mambo nyinyi.
Tufanye alivyofanywa Awesu. Alikuja kutoka kwenye vyombo vya habari akasema nimepewa kadi nyekundu na shangaa na hakuna ambaye ameona mimi nilichokifanya. Lakini refa alimpa kadi nyekundu na yeye ndo akakiri kwamba nilifanya nilichofanya hakuna. Kama Domayo anasema nilicheza faulo ya kawaida, nimetaka kwenda kumpa fair play. Yeye kakataa, akataka kunipiga.
Ndio sasa sisi tunaunganisha matukio na macho yetu. Nimewaambia, namwambia Festo nilikuwa uwanjani. Frank Kapombe kachezewa rafu, kaanguka chini.
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Frank Domayo yuko mstari wa katikati anaondoka. Imefikia movement karudi. Akati anarudi Shomari Kapombe kanyanyuka kwa jazba. Kuna mambo mawili. Anaweza kama amemkanyaga, anaweza kamwambia maneno sio mazuri. Hatujui kaongea mpaka leo Frank Domayo.
Lakini alikuwa hajamfikia kwa sababu ukiangalia hata picha kama angekuwa amemfikia Kapombe, it means Shomari angekuwa ameshapigana na Frank. Ila wakati anafika Wenzake wamemuwahi ili asiende kumpiga Domayo.
Ina maana akumfikia wenzake wamemwahi.
Si ndio maana yake? Kwa picha za haraka tu.
Kwa mujibu wa picha hizo unazitaka wewe ambazo anazitoa nani?
Tena.
Nakuuliza
Sasa wewe ulikuwepo uwanjani wakati tena Frank karudi tena kumkanyaga tena.
Ndio.
Shomari kashindwa kuamka na kumkunja pale pale na kumkamata. Kwa nini alishindwa mpaka zako anakuja kumzuia?
Alikuwa pale Sultani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kamkanyaga mara mbili?
Alikuwa Sultani. Mimi naamini hivyo.
Mwacheni bwana.
Nimeona hivyo.
Jipambanueni kwa namna nyingine basi timu zenu ziwe bora kweli.
Lakini yote kwa yote, Azam tumewafunga msimu huu mara 5.
Ni kweli ndo Yes.
Waache sababu walisema marefa wamekuja marefa watano. Umechezeshwa mpira kila mtu kaondoka pale, hakuna sababu ya refa. Leo tunaanza ya mambo ya AC. Simba ilipo na wao wapo tofauti. Hapa kanisaisha
Wewe utakuja kuzungumza unakutana na Yanga tena.
Yanga. Yaani
Hujamfunga Yanga mechi mbili.
Kabla ya mechi ya Simba, mechi ya Kagera na Yanga nilimlaumu sana referee. Alifanya kitu cha ajabu sana. Lakini usiku wakati niko nyumbani nimepumzika, nilikuwa naona sawa sawa. Sawa sawa, kwa maana hawa pia nilikuwa nawahitaji. Hamna kitu ambacho nakihitaji msimu huu. Na ambapo hata ubingwa wetu wa ligi utakuwa hauna maana kama sisi kufungwa tena na Yanga raundi inayofuata.
Sawa. Nimalize na wewe hapo. Kuna mengi ya kuzungumza ila dakika moja au mbili nikupe Festo. Liverpool Manchester City.
Kwanza Goza nimpe pongezi shabiki mmoja wa Simba. Jina lake anaitwa Agnes Kironga. Yes, nimpe pongezi sana kwanza za ushindi. Okay. Liverpool Manchester.
Umeipokea wewe?
Liverpool Manchester City. Okay, nikajua United. Ni mechi ambayo Liverpool tayari kashachukua kombe na Manchester City naye pia kitu ambacho anahitaji ni kucement nafasi yake ya pili. Kiukweli kwa ubora wa Liverpool na pia Liverpool kuna kitu kinatafutwa, rekodi ya pointi 100 ambazo Manchester City kaziweka mwaka juzi ambao msimu uliopita, msimu juzi. Pointi 100. Liverpool yeye anahitaji pointi 101 na mpaka sasa hivi ana pointi 86 na ana michezo 7 ambayo ni pointi 21, si ndio? Akishinda hizo anakuwa na pointi 107. Kwa hivyo mechi ya leo sio kwamba Liverpool kwamba ataingia kwenda kupoteza. Kitu ambacho kitakuwepo pale ni kwenda kutafuta angalau pointi moja na hizi game nyingine kuweza kutafuta pointi hizo nani nyingine, kwa sababu Manchester City nao pia sio timu ya kubeza na haiwezi kuwa mchezo mwepesi licha kwamba Liverpool kachukua ubingwa. Man City naye pia point 3 zipo anazihitaji. Kwa hivyo utakuwa mchezo mgumu kama kawaida tunavyojua, itakuwa ni free flowing to football, kwa maana kwamba ni kupishana. Liverpool sio mtu wa kupaki basi anapocheza na Manchester City, na Man City naye pia sio mtu wa kupaki basi. Kwa tutakwenda kuona mchezo mzuri tu, na pia kuna vita kwenda kuwa mfungaji bora. Mo Salah naye pia anahitaji kufunga magoli. Sergio Kun Aguero kaumia. Bado pia wapo wengine. Pia kuna Kevin De Bruyne kuweza kufikia rekodi ya kuwa na assist 20 ambazo ataweka TNL. Kwa hiyo bado hautakuwa mchezo wa kubeza kwa sababu Liverpool kachukua ubingwa. Bado utakuwa mchezo mgumu na wa kuvutia kama ilivyo kawaida. Matokeo ya jana Goza, ama tunakwenda kwenye nani kapata nikakosa? Jana Manchester kashinda juzi Jana Arsenal kashinda 4. Si ndio? Chelsea kapigwa. Yes, kwa nafasi ya top 4 pale bado ni kuna vita kwamba Wolves anayo nafasi ya kuingia top 4, Spurs anayo nafasi, Manchester United anayo nafasi ya wazi ya wazi. Mechi zinazokuja hizi kuna watu wanaweza wakashuka, kuna watu wanaweza wakapanda. Kwa hiyo top 4 imezidi kuwa tamu. Huku chini West Ham katoka kaenda mpaka nafasi ya 16.
Kwa pointi 30. Kwa hivyo bado vita ni kubwa sana kwenye nafasi ya kushuka daraja pamoja na nafasi ya 4.
Sawa bwana, haina shaka. Mimi nimalize hapa kwa sababu time yangu imekimbia, lakini niwashukuru wale ambao wameandika kupitia maeneo tofauti ikiwemo ukurasa wetu wa facebook.com/earadio, lakini vile vile wale ambao wameandika kupitia ukurasa wangu wa Instagram GOSACHUMA1, na wale pia ambao wameandika kupitia group la Kipenga Extra. Wako wengi sana, lakini kutokana na time mi basi nimshukuru sana Kimario ambaye anasema kwa hiyo vile Kapombe alikanyagwa tumbo mwaka 2017, basi faulo ya jana ni sawa, nilitegemea kemei ilo faulo ila kajikita kwenye historia. Haya, haina shaka sana. Feti Yanga nimekuona, Daudi Simba vile vile nimekuona, Boni MJR nimekuona vile vile, shukran. Endelea kusikiliza Samuel Mgalilaya, pamoja sana. Endelea kusikiliza Kipenga Extra, na tunaamini haya yote yataendelea tu katika ile dabi ambayo itapigwa hapo tarehe 11. Mimi naitwa GOSACHUMA, wengi wananiita mshambuliaji mviziaji, lakini president ndio jina ambalo mashabiki wameamua kunipachika na cheo ambacho niko nacho. Lakini kwa sasa amini ya kwamba siku zote boys wana mambo yao. Tukutane tena kesho. Asante sana Festo pamoja na Mula. Kwa heri.